Al Ahly Al Hilal OMDURMAN kutoka Sudan, kikosi kinachoongozwa na kocha mzoefu Afrika, kocha Florent Ibenge. Mchezo wa kimataifa wa kirafiki kesho dhidi ya Simba Sports Club ya hapa. Hapa ni uwanja wa KMC Complex Mwenge, uwanja unaomilikiwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kwa haraka haraka na kwa faida ya mtazamaji, kikosi cha Al Hilal kinaundwa na magolikipa Ali Abdallah Abu Ashran, Isa Fofana, Mohamed Madan, Mohamed Booja. Hawa ni magolikipa, wakati upande wa madifenda ni Marwan Rajib, Ali Tayeb Abakel, Mohamed Said Ahmed, Junior Mark Mendy, Osman Diouf. Huku upande wa left back ni Khadim Diaw, Mazen Bashir Simbo, Faris Abdara. Right back ni Athal El Hatl, Isa Yasa, Steven Ebuera, Mwafagi Sirin, Mediakite Kane, Sheikh Babu Ardin Lamil, Yasel Awadi Boshara, Sarakhidin Adil, Suleiman Erzala, Waried Kharil, Mohamed Yabugara, Claudia Sizongwe, Telali Adil Ahmed, Ahmed Sadiq, Abdulaziz Omer, Aime Tendeg, Jonathan Funga Ifaso, Sege Poku. Huyu walimchukua kutoka ASEC Mimosas. Sege Poku, moja kati ya wachezaji ambao walihusishwa sana kutua katika ardhi ya Tanzania kwenye dirisha lililopita la usajili. Kuna Yasil Mozamir, Adama Kolibali, Pape Abdul Ndiaye, Ainasi Saidi Taibu Ben Zituma. Lakini kuna striker ambaye ndio superstar wa kikosi hiki cha Al Ahly OMDURMAN ni Mohamed Abdul Rahman ambaye ana dread, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye misimu kadhaa wakikitumikia kikosi hiki cha Al Hilal OMDURMAN. Mazoezi yao haya ya mwisho kujiandaa na kikosi cha Wanalunya Simba Sports Club. Wanandinga hao wa Al Hilal OMDURMAN ya Sudan. Ni wachezaji wakifanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Simba Sports Club, mnyama mkali kutoka Dar es Salaam. Hapa ni kwenye uwanja kama nilivyokuambia awali, huu ni uwanja unaomilikiwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, uwanja wa nyumbani wa KMC. Lakini hata Simba Sports Club wao wamechagua kufanya huu ndio uwanja wao wa nyumbani kwa msimu huu. Hivyo kesho kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya kimataifa, ikizingatiwa Simba wao watashiriki, ndio wawakilishi pekee waliosalia kwa Tanzania upande wa CAF Confederation Cup, ama tunaweza tukasema kombe la shirikisho barani Afrika. Wamesaliwa wao Simba Sports. Hawa ni Al Hilal OMDURMAN ambao wako chini ya kocha mzoefu wa siku nyingi, coach Florent Ibenge, kocha wa zamani wa kikosi cha AS Vita, moja kati ya timu bora sana Afrika. Al Hilal OMDURMAN wamekuwa na wakati mbaya, kwa maana ya kwamba baadhi ya matukio yamekuwa yakitokana na namna ambavyo nchini kwao matukio ya vita ambayo yamekuwa yakitokea imekuwa ni moja kati ya sababu ambazo zinapelekea wao kuto kufanya vizuri sana, kwa maana ya kwamba hawatulii. Na hata kama utakuwa unakumbuka, hawa walitajwa watashiriki ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara kwa msimu wa 24-25. Haikufahamika mara moja nini ambacho kilitokea, ingawa ulikuwa ni mjadala mkubwa ambao uliwaleta wadau wengi wa soka Tanzania wakiweza kutofautiana kwa maoni tofauti kwamba itakuwaje hawa wao waliomba washiriki ligi yetu lakini wasihesabiwe point, kwamba watashiriki ligi ya Tanzania lakini hawatahesabiwa point.